Unahitaji. Ehe, huyu anauliza dokta, kwa watu wenye changamoto ya vidonda vya tumbo wao wanapata dalili zipi na kwa nini wengi wamekuwa wakitumia dawa za vidonda vya tumbo hawapati majibu, hawapati matokeo? Kitu kinachosababisha watu wengi wawe na changamoto ya vidonda vya tumbo na wengi watumie dawa bila kupata matokeo, cha kwanza ni kushindwa kupata dawa sahihi. Wengi mmekuwa mkitumia dawa za kutibu dalili na sio kuondoa chanzo cha tatizo. Ni moja ya changamoto kubwa ambayo wengi pia hatufahamu. Na utajuaje kwamba dawa unazotumia zinaondoa dalili, sio chanzo cha tatizo? Zinakupa matokeo unapokuwa unazitumia, lakini baada ya kuacha unakuta changamoto inarudi. Hicho ndo kitu cha kwanza kinachosababisha wengi washindwe kurudi kwenye afya zao kama inavyotakiwa. Lakini kitu cha pili kinachosababisha wengi washindwe kupona changamoto ya vidonda vya tumbo ni kwamba hawatambui wana aina ipi za vidonda vya tumbo. Kuna maeneo matatu au kuna aina tatu za vidonda vya tumbo inatakiwa tuzifahamu. Cha kwanza, kuna vidonda vya tumbo vinavyopatikana kwenye utumbo mdogo, kuna vidonda vya tumbo vinavyopatikana kwenye kuta za tumbo, lakini kuna vidonda vya tumbo vinavyopatikana